Swala la elimu, hakuna maisha marahisi bila shule, hakuna mtu atakayeweza kuota ndoto kubwa bila kusoma. Ni vizuri wazazi wetu mkaendelea kuwalea watoto katika misingi ya wao kuyafikia na kuzitimiza ndoto zao. Msaidie mtoto wako asome leo apate maisha mazuri. Ziko changamoto nyingi sana, lakini jitahidi sana. Hamna urithi mkubwa utakaomsaidia mwanao kama kumpeleka mtoto shule. Mimi hapa nisingesimama kama isingekuwa shule, pengine na mimi ningekuwa nimeishia tuko maisha yetu ya kijijini. Mimi natoka wilaya ya Kongwa, lakini nilisoma katika shule na mazingira kama haya nyinyi mnayowalea watoto wenu. Na mimi nililelewa katika mazingira kama haya, nikasema lazima nisome siku moja na mimi nije nitimize ndoto zangu. Na nyinyi mna watoto wa kike, mna watoto wa kiume ambao kesho wanatamani kuja kuwa mawaziri, wanatamani kuja kuwa wabunge, wanatamani kuja kuwa walimu, maaskari, wanasheria. Hawataweza kufikia ndoto hizo kama mtaendelea kuwakumbatia nyumbani kwa kuogopa umbali mrefu wa shule. Wakati tunaendelea kusubiria serikali yetu ihakikishe shule inapatikana, na kabla ya mwakani shule yetu ya sekondari itakuwa imeanza kufanya kazi. Kwa hiyo tujitahidi wazazi, tuwapeleke watoto wetu shule wasome. Kesho na wewe ujivunie, useme mwanangu sasa hivi ni mtendaji wa kata sehemu fulani, mwanangu sasa hivi ni mbunge, mwanangu sasa hivi ni daktari. Malezi yenu wazazi ni muhimu sana kwa watoto. Hamna mtoto anayekuwa bora bila kulelewa vizuri na wazazi wake. Wazazi mnalo jukumu kubwa sana la kuwalea watoto katika mazingira mazuri, mazingira ambayo yatamsaidia mtoto kesho kuwa raia mwema na mwenye mchango mzuri, kama ulikuwa na mchango mzuri kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini na serikali yako. Kwa hiyo tujitahidi sana wazazi kuhakikisha watoto wetu wanasoma, tujitahidi sana wazazi kuhakikisha watoto wetu wanapata malezi bora, tuhakikishe watoto wetu hawaharibiwi na hii kashfa iliyokuja ya watu wengi kuleta hii habari ya ushoga, habari ya wanawake kuoana wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Tukemee. Sisi tulioko huku tunaijua asili yetu. Mtu hautafurahia ukimwona mwanao unaambiwa leo ni shoga. Huyu anakuwa tena si mwanaume, hana kazi hapa duniani, hafai tena. Kwa hiyo tuendelee kuwalea watoto wetu katika mazingira mazuri, maadili yaliyo mema, ambapo na wewe mzazi utajivunia kumwona mtoto wako. Angalia namna unavyomlea mtoto wako kuanzia mdogo. Muwaogeshe watoto, muwachunguze watoto. Sasa hivi vitendo vya kuwasumbua na kufanyiwa ukatili kwa watoto vimekuwa vikubwa sana. Jitahidi kuwa karibu na mtoto wako, mpe upendo mtoto wako, mlee mtoto wako katika mazingira mazuri na maadili yaliyo mema ya Kitanzania, ili kesho na yeye aje kuwa mtu mwema mwenye familia yake na mwenye maisha yake mazuri. CCM oyee!